Ni matumaini yangu ni mzima wa afya. Nikukaribishe tena kusikiliza mwendelezo wa simulizi hii nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Mtoto Malatwe. Mtunzi na mwandaaji wa simulizi hii ni Sultani Uwezo. Unaweza kumpata kupitia namba ya simu 0764857776 na inasimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622158462. Na hii ni Mtoto Malatwe sehemu ya 13. Sehemu ya 12 tulishia pale ambapo Malatwe ameweza kutoroka na asijue wapi alipoenda. Huku nyuma baba yake Linus pamoja na mama yake Linus wakiwa wanaelekea polini kumtafuta Malatwe ili waweze kumweka katika mikono yao. Je, nini kiliendelea? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Na pia kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Comment na like ni muhimu kwetu. Waliweza kulivamia lile poli kama nyati waliojeruhiwa, huku akihakikisha kuwa Malatwe hafiki kokote kule, na kwa sababu walijua ni mgeni, waliamini kuwa wanamdaka mapema tu. Walimsaka kuanzia kwenye vichuguu mpaka kwenye makorongo yaliyo karibu na mbuga ya kijito kidogo kinachopita karibu na kwao, lakini hawakuona hata alama yake. Hili liliweza kuwachanganya kwa kweli, ukizingatia kuwa eneo lile halikuwa na misitu iliyofungamana sana. Hivi kimbulu huyu atakuwa akajificha wapi? Mzee Tolovela alimuuliza Linus baada ya kukutana. Nimepita kule chini karibu na kile kisima nikiamini nitamkuta, lakini wapi? Sijui atakuwa wapi. Japo siamini kama kavuka ili poli, nahisi kajificha humu humu tu, ila shida ni wapi ndio tatizo, Linus alimjibu baba yake huku akijifuta jasho kwenye mwili wake. Na iwapo kama atafanikiwa kutoka salama humu, basi ujue mambo yetu yote yatakuwa hadharani mwanangu. Baba, hebu tuachane na hizo hadithi kwa sasa. Wewe pita kulia, acha mimi nielekee kushoto. Naamini tukikutana naye tu tunakula naye mikononi. Linus alimwambia baba yake akilichomoa panga chini na kuondoka zake. Hakutaka kuendelea kuyasikia maneno yenye dalili ya ukataji tamaa. Wakiwa wanaendelea kumsaka Malatwe, huku nyuma mama yake Linus akiwa anafuatilia kwa nyuma kuona kama anaweza kuwasaidia kumkamata Mara. Anakutana na mitihani mikubwa ambao unamfanya kuukabili kimya kimya kwanza. Mama, nakufa mimi, nisaidie! Ilikuwa ni sauti ya kilio mara baada ya mguu wake mmoja wa kulia kuchomwa na kisiki ambacho hakukiona kutokana na giza na kupelekea ngozi ya kisigino chake kutoka na kusababisha maumivu makali sana. Kwa kuwa alihisi yuko peke yake sehemu ile, alikaa chini huku mikono yake imeukamata mguu wake juu huku akiendelea kulia. Mungu wangu, naomba uniepushe na mtihani, aliongea huku machozi yakimbubujika bila breki. Katika hali ambayo hakuitarajia, Mama Linus alishangaa kumuona Malatwe mbele yake akiwa amesimama. Mwanaharamu mkubwa wewe, umefuata nini hapa? Alijikuta akiacha kulia na kumtupia lawama Malatwe ambaye alikuwa haongei chochote kile zaidi ya kuvua shati lake na kumfunga kwenye lile donda, kisha akamshika mkono na kumsaidia akiwa haongei chochote, kitu kilichomfanya Mama Linus kupatwa na mashaka. Unataka kunipeleka wapi? Hebu achana na mimi wewe mfu unayetembea. Maneno yale yalimfanya Malatwe amwachie mkono na kukaa pembeni huku akimpisha apite, kisha akaingia kichakani na kutokomea huko. Linus, mnamtafutia wapi huyu mchawi wakati mmemwacha huku? Alipiga kelele Mama Linus. Mama Linus, unasemaje? Nibebe, siwezi kutembea, nimeumia mguu. Mguu? Nani kakufanyia hii kitu? Hebu niambie haraka, alimuuliza akimtegea mgongo. Nitakwambia tukifika nyumbani mume wangu. Kwa sasa niokoe kwanza, alimjibu mzee Tolovela. Hakuwa na jingine zaidi ya kufanya kama alivyoambiwa na mkewe. Na wakati huo giza lilikuwa limeanza kukimbia anga na kuikaribisha nuru, huku jogoo akiendelea kuwika kwa fujo kama vile walikuwa wameambizana. Yaani mpaka kuna kucha Malatwe hajaonekana. Yule mtoto si mtu wa kawaida.
Hivi unaweza kuamini kama ndiye aliyenifanyia hivi? Kisha akavua na shati lake akanitupia pembeni kisha akatoweka. Mama Linus alidanganya. Unasemaje? Mzee Lutolovela aliuliza kama hajasikia alichokisema, huku akiangalia lile shati ambalo ni kweli alilitambua kuwa ni la Malatwe. Yaani kakuumiza hivi mke wangu? Mzee Lutolovela alimuuliza huku akisimama. Unakwenda wapi sasa mume wangu? Hebu nihudumie kwanza kidonda changu. Halafu yeye aendelee kuvuta hewa hii kwa kiburi? Haiwezekani. Mzee Lutolovela alimjibu akitoa simu mfukoni mwake huku akirudi polini, na ilishakuwa saa 12 asubuhi. Hivyo aliamini anaweza bahatika kumpata kwa urahisi. Njoo hapa nyumbani mumchukue shemeji yako mumkimbize hospitali Makambako. Hakutaka kusubiri mrejesho wa agizo lake. Alikata simu na kurejesha mfukoni. Akiwa anataka kuanza kukimbia, mara akasikia sauti ya mtoto wake Linus ikimuita. Ikabidi asimame. Kuna nini mwanangu? Alimuuliza kwa hasira kidogo. Tumeshamkosa. Nikiwa natoka kichakani nimemshuhudia akiwa nyuma ya bodaboda huku akiwa hana shati. Linus alimuuliza baba yake, anaelekea wapi? Nafikiri ni Makambako, Linus alimjibu. Nyambafu, kasalimika tayari huyu nyumbu, aliongea huku akikaa chini. Linus naye aliketi pembeni yake huku macho yake akiwa kwa baba yake ambaye alionekana mwenye mawazo sana. Tunafanyaje sasa baba? Linus alimuuliza baba yake. Kwa sasa hatuna cha kufanya. Hebu nenda nyumbani kasaidiane na bodaboda kumfikisha mama yako hospitali. Hospitali? Linus aliuliza. Sitaki maswali, atakueleza mwenyewe huko huko. Mimi ngoja nipumzike kwanza, maana naona akili imeganda ghafla haifanyi kazi vizuri. Akiwa anaongea hayo, Linus aliondoka mbio kumwahi mama yake ambaye alikuwa hajui nini kinamsumbua. Baada ya mwendo mrefu, hatimaye aliingia ndani ya nyumba moja hivi iliyozungushwa fensi ya nyasi. Karibu mume wangu, alitoka mwanamke mmoja alionekana ndio anatoka kuamka. Wanawake wengine sijui mnakuwaje, ndio unaamka saa 2 hii kweli? Kuna ubaya gani kwani mume wangu? Maana kazi za msingi zote nilizimaliza jana usiku. Huna lolote? Hebu mchukulie huyu kijana lile sweta langu la kijani avae. Alimtazama Malatwe kama vile alitaka kuuliza kitu, lakini alivyotazama sura ya mume wake alisitisha zoezi na kuingia ndani. Sasa tunaweza kuongea mdogo wangu. Ilikuwaje mpaka kukuta pale polini? Alianza huyu kijana aliyemsaidia Malatwe huku akiwa amekaa kwenye viti vya miti. Kiufupi mimi naitwa Malatwe, ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya katika wilaya ya Mbeya. Kuna sehemu inaitwa Songwe Viwandani, natokea huko. Aliweza kujieleza Malatwe. Songwe Viwandani mpaka Makambako tena polini, kuna uhusiano gani Malatwe? Alitaka kuelewa zaidi kama alichanganywa hivi. Siku kadhaa niliweza kusafiri kuja Makambako kukutana na jamaa zangu, lakini kwa kuwa sikuwa na mawasiliano nao kabla, nilijikuta mikononi mwa vijana fulani hivi pale stendi ambao walionekana wema baada ya kujieleza, lakini kumbe walikuwa na lao jambo, kwani walinipeleka mtaa mmoja una vilabu vya pombe vya kienyeji, huku walinishawishi niungane nao kama kweli nahitaji kuwa nao kiurafiki. Nilikataa sana kiasi cha kunielewa, hivyo wakati wao wanakiendelea kupata pombe zao, mimi nilinunulia soda nikawa nakunywa taratibu, huku nikifikiria namna ya kuonana na jamaa zangu. Kosa ambalo nilifanya ni kwenda maliwatoni kwa ajili ya haja ndogo. Niliporudi na kuimalizia ile soda tu, sikumbuki kitu chochote zaidi ya kuzinduka nikiwa pale polini, huku begi langu, hela zangu zikiwa zimechukuliwa na hao watu. Malatwe aliamua kujielezea kwa uongo, kwani hakutaka historia yake iwe ya ukweli mbele za watu ambao hakuwafahamu kiundani zaidi. Pole sana, bila shaka uliwekewa madawa ya kulevya kwenye soda yako, kisha wakakuchukua na kukutelekeza pale. Shukuru Mungu roho yako amekuachia. Unafikiri ingekuwaje endapo wangeamua kukutoa roho yako pia? Yaani hata sijui ingekuwaje, lakini kikubwa nishukuru kwa kunielewa baada ya kukusimamisha. Malatwe aliweza kumshukuru yule kijana. Usijali, kesho yangu siifahamu, hivyo wakati wangu ni huu, nahitaji kuyafanya yale yote yanayonipasa.
Alimjibu akipokea sweta kutoka kwa mke wake. Hebu vaa hili sweta. Kwanza kuna baridi sana asubuhi hii. Kwanza nawaza usiku wako ulikuwaje? Ni nani kwani? Na kapatwa na tatizo gani? Mke wake aliona aulize. Huyu kijana nimemkuta kwenye lile poli la kuelekea Kifumbe. Kwa maelezo yake ni kwamba vibaka baada ya kumwekea madawa ya kulevya kwenye soda yake walikwenda kumtupa kule usiku, lakini wakiwa wameshamuibia kila kitu alichokuwa nacho na kumwacha kama ulivyomuona wakati tunaingia hapa. Cha kujiuliza usiku ule sijui ilikuwaje na baridi hili. Kwa hiyo na wewe hukumwamini? Makambako hapa wamejaa matapeli sana. Mke wake na yule kijana aliyemsaidia Malatwe alizungumza. Mke wangu, hebu jaribu kwa binadamu kidogo. Basi kijana wa watu anahitaji msaada wetu, kwa nini tusimsaidie kama tunaweza? Sawa, lakini likitokea lolote naomba nisiunganishwe, utajua mwenyewe. Mke wake hakukubaliana kabisa. Sawa, nitabeba tu, kwani shilingi ngapi bwana? Usinitishe, mtu gani ambaye hujawahi kuwa muumini wa amani hata dakika moja? Wewe kila siku ni ugomvi tu. Basi hata ile la kijana wa watu ungeliunga mkono. Mtajuana huko huko, hayanihusu, alimjibu akiwa jikoni. Malatwe, usijali, mke wangu ndivyo alivyo hivyo, utamzoea tu polepole. Lakini pia mimi kwa majina naitwa Naboti Matekenya na mke wangu anaitwa Judith Chaudindi, na hapa tulipo ni kijiji cha Itimpingi, kiko kilomita kadhaa kutoka mjini Makambako, hivyo karibu sana. Aliweza kujitambulisha kwa mgeni wake. Nafurahi kukufahamu na shemeji, Malatwe alimjibu akiwa kajishika mashavu. Karibu sana. Asante, nashukuru. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka Makambako mjini panachukua masaa mangapi kwa kutembea? Malatwe aliamua aulize swali. Ni wastani wa masaa 2.5 mwendo wa kijeshi, alimjibu. Anakudanganya huyo, mpaka Makambako hata saa moja alifiki. Mke wake alidakia kutoka jikoni. Usimsikilize huyo, achana naye. Inawezekana kaamka na yake siku ya leo, alimwambia Malatwe ambaye alianza kupata hofu na huyu mwanamke. Sawa, Malatwe aliitikia. Hapa hawezi kukaa mtu tusiyemfahamu hata iweje. Labda nitakachokusaidia ni kumpeleka kwa balozi ambaye yeye ndio atajua afanye nini, lakini sio anatoka tu mtu na kubeba jitu lisilojulikana ni la wapi. Judith alisimamia msimamo wake ambao ulimfanya Malatwe kuingiwa na hofu, hasa baada ya kulisikia jina la balozi, maana watu hawa anawafahamu vizuri toka kwao. Hivyo alianza kuumiza kichwa afanye nini kabla mambo hayajabadilika. Malatwe, unatakiwa utumie akili ya ziada kutolewa kwa mahali hapa, alijiwazia mwenyewe kwenye moyo wake, huku akiwa hajui nini afanye. Malatwe alikuwa akiendelea kuishi katika familia ya kijana aliyeweza kumsaidia pamoja na mke wake Judith, lakini alikuwa akiishi kwa uoga sana, kwani walikuwa wana hofu naye kutokana na kuwa walikuwa hawamfahamu kabisa. Waliweza kushinda na baadaye akazidi kuyazoea mazingira taratibu, na usiku uliweza kuingia na kaenda kulala kupumzika. Upande kwa Mwalimu Vincent, walikuwa washafika tayari kwa Mwalimu Innocent, ambapo walikuwa wamekaa na kuendelea na mazungumzo ya hapa na pale, huku wakipata kinywaji baridi, ambapo Mwalimu Vincent aliamua siku ya onje pombe, ambaye alikuwa kalewa kuliko wengine pale ndani, lakini hakuondoa furaha aliyokuwa nayo usiku ule ndani ya nyumba Innocent Danda. Siku ya pili ilifika, huku Mwalimu Vincent akiwa mtu wa kwanza kutoka nje na kuelekea barabara ya mtaani hapo, huku akikimbia mbio fupi kuuweka mwili wake sawa kabla ya kuanza ratiba mpya ya siku hiyo. Ilimchukua takriban saa moja kabla ya kurejea nyumbani akiwa kachoka mwili mzima kwa jasho. Mbona tushtuani kaka? Mwalimu Innocent alimuuliza rafiki yake alipomkuta bombani anachota maji ya kuoga. Ah, hivi kweli kati yangu mimi na wewe ni nani ambaye anastahili kumwamsha mwenzake? Mwalimu Vincent alimrudishia swali. Nilijua tu utarudisha swali tu. Hebu tuachane na hayo. Niambie ratiba inasemaje leo? Ninadhani baada ya kifungua kinywa tuelekee polisi kwa taarifa ya mwisho, aliweza kumjibu. Basi piga maji fasta ili tuweze kujiandaa kwa hilo, Mwalimu Innocent alimjibu huku naye akiendelea kuswaki.
Mwalimu Vincent aliingia bafuni na kuweza kuoga. Mume wangu, hivi tutaendelea kukaa hapa mpaka lini? Najiona kuchoka sana, natamani kurudi nyumbani. Bi Priscilla alimuuliza mume wake Mwalimu Vincent. Mmeamkaje lakini? Mume wake alimjulia hali kwanza. Hivyo hatujasalimiana kumbe? Bi Priscilla alimuuliza. Ndio hivyo, aliweza kumjibu. Kweli nimechanganyikiwa mume wangu, naomba unisamehe, haikuwa makusudi. Aliweza kuomba radhi Bi Priscilla. Najua mke wangu na nimeshakusamehe. Na kuhusu kuondoka nafikiri ni ndani ya siku 3 hizi, lakini ngoja nifike kwanza polisi. Najua naweza kupata hata ushauri kutoka kwao. Naombea hivyo ili turudi nyumbani. Nimemisi sana nyumba yetu. Bi Priscilla aliongea hayo akimsogelea mume wake aliyekuwa bize kupaka mafuta mwilini na kumsukumia kitandani. Kitendo kile kiliashiria jambo fulani. Hivyo Mwalimu Vincent akiwa pale kitandani alimsogelea pembeni kidogo mtoto wake Lilian ambaye ilibaki kidogo tu amwangukie, kisha Bi Priscilla naye akafuata. Haikuchukua muda mrefu kurekebishana, fundi alikitengeneza kile kitanda. Kisha Bi Priscilla alitoka nje kufuata maji kwenye bomba. Hii baada ya maji kukatika. Hivyo mabafu ya ndani alihitaji sapoti ya maji kutoka nje. Na ndio maana Mwalimu Vincent aliamua kuogea bafu la nje. Dakika 0 Bi Priscilla alirejea na maji na kuingia nayo bafuni, ambapo wote waliingia kuoga. Walitumia muda huo tena bafuni kumaliza haja zao. Mara baada ya kukutana mazingira yanaruhusu. Mlio wa simu wa Mwalimu Vincent ndio uliowafanya kutoka haraka bafuni. Na huu ndo mwisho wa sehemu ya 13 ya simulizi hii nzuri na kusisimua inayoenda kwa jina la Mtoto Malatwe. Mtunzi na mwandaaji wa simulizi hii ni Sultani Uwezo. Nimesimuliwa kwako na Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462. Ila kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Comment na like ni muhimu kwetu. Je, Malatwe atapatikana akiwa kwenye mikono salama au atakutwa akiwa tayari amekufa? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ujue nini kilijiri. Tukutane hapa hapa Simulizi Arena.